Twaijenga mimi nawe thamani ya mapenzi ndani ya ndoa.
Vifuatavyo ni vikwazo katika mawasiliano. A. Kutosikiliza. Mawasiliano hayawezi kuwepo au kumakinika kama hatupo tayari kusikiliza ili kuelewa. Mara nyingi tuna tabia ya kusikiliza ili tujibu tu, yaani moyoni tunajisemea nitajibu mapigo akimaliza kuongea. Tabia hii hailengi kusikiliza ili kuelewa mitazamo na hisia za wenzetu na kisha kufanya mjadala uliomakinika baina yetu. Hata katika maongezi, unapoona kile anachokisema si sahihi au kinapotosha uhalisia, usiache kumsikiliza ili kumuelewa. Ni vyema kumsikiliza mwenzi mpaka mwisho na kisha kumsahihisha katika yale ambayo unaona hayako sawa. Kusahihisha yale unayoona hayako sawa ni pamoja na kuuliza maswali ili kupata ufafanuzi zaidi, na si lazima iwe kusema mtazamo wako kwanza jinsi unavyofikiria au kuamini. Usiposikiliza kwa dhamiri ya kuelewa, unamvunja moyo mwenzi wako kujieleza vyema na kuwa huru zaidi kufungua moyo wake. B. Uoga. Uoga ni adui wa mawasiliano. Uoga ni adui wa kujieleza na kujichangamanua. Kwa bahati mbaya sana, kuna wanandoa wanadhani kuogopwa na wenzi wao ni sifa ama inaakisi kuheshimika, na hivyo matokeo yake wanadhoofisha mawasiliano yaliyo huru miongoni mwao. Neno la Mungu linasema, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Che, kutingwa na majukumu. Hii ni sababu inayotolewa na wenzi wengi sana, huwa inasababisha kudhoofisha mawasiliano yao. Lakini ukweli ni kwamba wanandoa hawajazingatia kujiuliza ni kitu gani hasa ni cha umuhimu wa kipekee kwao. Je, ni athari zipi mtambuka watakumbana nazo kwa kushindwa kuwa na mawasiliano bora baina yao? Ukweli ni kuwa mawasiliano ya karibu ni bora na muhimu zaidi kuboresha ndoa na familia kiujumla. Kutingwa na majukumu haipaswi kuwa kikwazo cha kutokuwepo mawasiliano ya karibu baina ya wanandoa au familia kiujumla.